Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Karibu sana kwenye exclusive interview. Tuko na mrembo kutoka Tabora, anaitwa Deodata Bandebe. Yeye ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe katika shahada ya utawala katika biashara. Ametumia shahada yake hiyo kuanzisha biashara ndogo ya kutengeneza matunda mchanganyiko na kusambaza katika ofisi mbalimbali katika mkoa wa Tabora. Ana miaka 23. Biashara yake hii maandalizi yake huyafanyia nyumbani kwa sababu hana ofisi kwa sasa. Pia anaitumia simu yake ya mkononi kwa ajili ya kupokea oda na kusambaza taarifa kuhusiana na mchanganyiko wa matunda kila siku, hasa kwa wateja wake ambao huwasiliana nao mara kwa mara. Karibu kutazama exclusive interview. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Nimeianza nilivyohitimu shahada yangu ya kwanza ambayo nimemaliza Chuo Kikuu Mzumbe, Morogoro. Ni shahada ya utawala wa kibiashara kwa maendeleo ya kiujasiriamali. Kwa lugha yetu ya shule ni Bachelor of Business Administration in Entrepreneurship and Development.
Idea ilikuja vipi ya kuanza kutengeneza package za matunda na kuwasambazia watu?
Idea ilikuja nikiwa field. Ni taasisi fulani ya kibenki, siwezi kutaja benki husika. Kwa hiyo pale wanakuwa yani muda wa kukaa na kuanza kuwaza kitu fulani. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani ningepata fruit salad. Lakini unakuta labda ninahitaji saa 6. Alafu uanze we mwenyewe ukute uende uandae, yani huna huo muda, au uagize mtu anaweza akaleta labda saa 8. You see. Kwa hiyo hapo ilikuja hiyo. Alafu na shule tulipewa nani, kuna somo fulani la business plan. Tulipewa utengeneze business plan kwa kikundi. Mimi na wenzangu tukatengeneza ya juice na matunda, business plan ya biashara hiyo. Tulifundishwa ujasiriamali unavyokuwa, na kuna dokta wangu fulani anaitwa Dr. Chao alianzisha kambi ya ujasiriamali nikiwa mwaka wa pili. Kwa hiyo ujasiri huo tumeutolea huko. Yeah.
Okay. Umri wako unaonekana ni mdogo sana, na unawezaje sasa kuhimili katika biashara hii ile hali kwamba watu wengine watakuona wewe ni msomi alafu uendane na hii biashara?
Ndio tupo kwa ajili ya kuwaelimisha. Sio yani kwamba kila kitu kinawezekana. Marehemu Ruge alikuwa anapenda kutumia neno fursa. Unapoona fursa ichangamkie. Mungu ampumzishe mahali salama. Kwa hiyo ni kitu ambacho yoyote yule anaweza kufanya, haitegemei una elimu kiasi gani au ni swala la uthubutu na utayari. Ukiamua unafanya. Yeah.
Kwenye familia yako kuna historia ya kuwa na biashara au kuna mtu yeyote ambaye anajihusisha na biashara pengine alikuvuta wewe kuelekea huko?
Mamangu ni mjasiriamali, lakini ni biashara tofauti na ninachokifanya. Kwa hiyo nadhani na mimi mwenyewe kuna kitu yani kinakusukuma anza kitu fulani. Sijawahi kufanya biashara yoyote kabisa yani. Zaidi ya kuwa ukienda dukani kwa mama umsaidie, ila mimi kama mimi sijawahi kufanya biashara yoyote.
Mwanzo kabisa biashara yako naianza, ulipata wateja wangapi?
Walikuwa 10.
Na una muda gani mpaka sasa hivi ukiwa na biashara yako hiyo?
Miezi 5 kasoro.
Na soko lako likoje? Kwa sababu ulianza na wateja 10, leo na wateja wangapi?
Kwa sasa hivi ni 40 kwenda juu, ila hawajawahi kushuka chini ya 30.
Unaionaje biashara yako kwa baadaye?
Kwa baadaye biashara ni nzuri, japo ina mwanzo mgumu sana, hasa kwa mkoa wetu. Unajua tukiwa kule si yani tunachukulia vitu, ukiona package fulani unajua hii ni gharama hii. Lakini kutokana na ni iko hivyo, yani kuna mazingira fulani kile kitu cha kinachofanyika mkoa ule kikija huku kinakuwa tofauti. Kwa hiyo Ya mwanzo mgumu, lakini ni kitu kizuri na nadhani ni, yani sio nadhani, ni biashara nzuri.
Pengine urembo wako ndio umekupelekea wewe kufungua biashara kama hiyo kama sehemu ya wewe kupata kipato chako binafsi?
No, no, no. Kila mtu ana mtazamo wake. Kitu unachokifanya sasa hivi ndo yani ndo kitu ambacho kinakufanya wewe uone matarajio yako ya baadaye. Kwa hiyo kila mtu ana vision yake. Mimi sijaiweka tafsiri hiyo wanaoidhani, na napenda sana kutumia huo usemi wa you can't eat beauty. Yeah, so tunatakiwa yani tuwe hivyo.
Kwa nini hukuamua kutafuta labda ofisi ukafanya kazi ya kujitolea kwa ajili ya kusubiri muda labda ajira zikatangazwa ukaomba?
Sio kwamba sipendi ajira, yani kuajiriwa, lakini niliona kwamba kuna kitu nahitaji kufanya kabla ya kumfanyia mtu. Yeah, mafanikio yangu nayahitaji mapema zaidi kuliko kumfanikisha mtu fulani. Unapoenda kuajiriwa ni nzuri na ina security, wote tunajua, lakini wale watu wana vision yao, wana mission yao. Sasa kama na wewe pia una na muda unasogea, yani haurudi tena nyuma. Kwa hiyo kama mimi nachukulia kitu chochote unachoweza kwanza, iwe kufunga maji, iwe kuuza karanga, anza. Kwa mimi sikuhitaji kusubiri sana. Yeah.
Una muda gani tangu umegraduate?
Ni miezi kadhaa, nadhani 7. Yeah.
Wazazi wanakusupport kwa kiasi gani kwenye biashara yako hii?
Wana mchango mkubwa sana kutia moyo, na pia kama mamangu ndo ninayeshirikiana naye katika uandaaji wa matunda kwa sasa. Yeah, wana support kubwa sana.
Ulivyoambia unataka kuanza biashara hii ya matunda, wao walichukuliaje?
Kwa yani nadhani kawaida ya wazazi wengi wa Kitanzania, sitaki kuwajumuisha, okay, ngoja niongelee kwa wazazi wangu. Walitarajia ile umemaliza elimu ya juu, kwa hiyo utaingia kazini, utakuwa na maisha yako, lakini kutokana na ajira, yani ile umeajiriwa, yupo ofisini, mwanangu anafanya kazi sehemu fulani. Sasa unapokuja na wazo jingine inashtua kidogo. Yeah.
Okay. Wateja wako wakubwa ni jinsia gani?
Ni wanaume.
Unadhani kwa nini wanakuwa ni wanaume wengi kwenye biashara yako?
Wapo wengi ofisini.
Kuna mtu huwa na challenge vile vitu ambavyo unavifanya?
Mwanzoni ilikuwa hivyo kwa sababu hawana historia yangu kwamba nishawahi kufanya biashara. Alafu walihisi kama nimekaa tu nakuja nataka biashara ya matunda. Kwa hiyo hata mwanzo nilikuwa peke yangu. Ninaandaa peke yangu, ninaenda kuzungusha peke yangu. Hivyo nahisi waliruhusu tu kwamba waone acha ajaribu, itafika sehemu atakwama. Lakini kadri siku zinavyoendelea ndo kama hivyo, mama naye ana support, tunaandaa naye matunda. Baba akiwa hiyo mikoa ambayo ninachukulia packages, naye naweza nikamwagiza akaende hilo duka akanitumia package. Yeah.
Hujawahi kukutana na watu ambao wanakusema labda kwamba huyu dada aliwahi kujitolea kwenye taasisi fulani, leo tunamuona anauza matunda, labda vyeti feki? Hujawahi kukutana na kitu kama hicho?
Hizo zinakuwepo, lakini yani ipo kwa ajili ya wewe uendelee kuelimisha kitu. Kwa hiyo kimetokea kwa ajili ya wewe nasema una prove wrong. Sio lazima ukae kwenye hiyo sehemu uliopo kama hauoni, yani kama na wewe una ndoto zako, fuata ndoto zako. Haijalishi nani anasema nini, nani anafanya nini.